Ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua kuhakikisha kwamba katika kipindi ambacho nahudumu kwenye wizara hii tuhakikishe wananchi hawapati kero kwenye ardhi zao, ili muda huu wa kuhangaika na ardhi wautumie sasa kwenye kuzalisha mali na kukuza uchumi wa kwao binafsi, lakini uchumi wa maeneo yao kama Kahama, mkoa wa Shinyanga na taifa kwa ujumla. Wale wakulima walime, wale wa kufuga wafuge, wale wa biashara wafanye, na sisi ndio mtuachie kazi ya kufanya miamala ya ardhi, badala ya kumgeuza mwananchi naye amekuwa afisa ardhi kutwa anashinda kwenye ofisi za ardhi, wako mwaka mmoja, wako wa miaka miwili, wako wa miaka mitano, wako paka wa miaka 10, na sisi bado tuko kwenye ofisi tunafanya kazi. Unakutana na mwananchi ana nyaraka, utadhani naye ana masijala ya ardhi. Sisi tuna masijala zetu, naye anateza masijala yake kwa kero anayoshughulikia. Nimeshatoa maelekezo kwa watendaji wote wa ardhi nchi nzima wahakikishe wanawasikiliza wananchi na wanatoa suluhu ya matatizo yao kwa kadri ya kimo cha utaalamu wao, ili anapotoka kwenye ngazi ya wilaya kama hajaridhika lakini amepata majibu, aje ngazi ya mkoa. Napokutana mimi na mwananchi, awe ni mwananchi ambaye ameshahudumiwa mpaka ngazi ya mkoa na yeye mwenyewe kwa ridhaa yake ameona apate ngazi ya wizara kuweza kutoa suluhu ya matatizo yake. Niendelee kuwashukuru wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kutenga muda ya kujihusisha na masuala haya. Hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya kumsaidia kazi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mimi alivyonikasimia kumsaidia kwenye sekta ya ardhi, wakuu wa mikoa nao wamewakasimia maeneo ya utawala wa mikoa kutekeleza shughuli zote za serikali kwenye mikoa yao, na ninyi wakuu wa wilaya amewakasimia maeneo ya wilaya kutekeleza shughuli zote. Hawa watu mnaohudumia wana sura nyingi. Sura ya kwanza ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kodi yao ndio iliyokusomesha wewe kwenye chuo ulichosoma kama umesoma hapa nchini. Kodi yao kama ulisomeshwa na serikali ndio hawa wananchi walikusomesha. Wewe mzazi wako labda alikuandikisha shule. Kwa unapomshukuru mshukuru kwa kupeleka shule. Lakini waliokulipia mishahara ya walimu, mishahara ya wakufunzi ni wananchi hawa. Lakini la pili, hawa ndio wapiga kura walioweka serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Hawa ndio wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye ameniteua mimi na yeye ndio amekuajiri wewe. Kwa hawa ndio waajiri wako. Lakini la tatu, hakuna mtu anayefanya kazi kwenye hizo kompyuta hapo au sisi tuliopewa fursa ya kuhudumu kwenye serikali ambaye hatujapata nafasi hizi kwa kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hii kazi tunaoifanya hapa, tunafanya kazi ya kuhudumia hawa ambao vile vile pamoja kuwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa tunavyohudumia hawa tufanye tukijua tunafanya ibada. Tunafanya ibada ya kuhudumia watu ambao maisha yao yako mikononi mwetu. Unapomwambia hii ardhi ni ya kwako, inakuwa ya kwake. Unapomwambia hii ardhi sio ya kwako, inakuwa sio ya kwake. Na jambo hilo ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo unalifanya ukiamini ni wewe Jerry Silaa unalifanya, lakini unalifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kibali cha kufanya hiyo kazi hapo. Unapomtendea haki, hesabu yako iko kwa Mungu. Unapomfanyia dhuluma, hesabu yako vile vile iko kwa Mwenyezi Mungu. Inawezekana tukafanya mambo hapa duniani tukiamini kwamba tunafanya, unajifanyia mwenyewe chumbani kwako, ofisini kwako, lakini yuko mtu anayeona ndani ya ofisi zetu. Inawezekana ukafanya ukasema mimi leo niko Kahama, Dr. Samia yupo Kahama na mimi ndo waziri, na hapa Kahama hamna kiongozi mwingine zaidi ya mimi. Inawezekana kweli Dr. Samia anaweza asione unachokifanya hapa, lakini Mwenyezi Mungu anakiona. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote wa sekta ya ardhi, mnapohudumia wananchi hawa, muwahudumie mkijua, pamoja na kwamba mnahudumia kwamba ndio waajiri wenu, lakini muwahudumie mkijua hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na manung'uniko wanayoyafanya yapo atayafanya kwa sauti, atasikia Dr. Samia, atasikia waziri, atachukua hatua hapa duniani. Lakini yako manung'uniko watayoyafanya mioyoni mwao, watamlilia Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani na Watanzania wengi mna imani zenu. Kama kuna mtu hapa atamnung'unikia Mwenyezi Mungu jambo ambalo Mungu yeye hakulifanya na alikupa wewe kibali cha kufanya ukufanya, mimi naamini laana yake itashuka kwako. Kwa tufanye kazi hizi tukiitumikia serikali, lakini tufanye kazi hizi tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba tunachokifanya hapa kina hesabu mbele za haki.